Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, hamjambo na karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya. Sasa hivi Mkenya mwenzangu, Mungu ambaye unapaswa kuomba aweze kukutendea miujiza ni Mungu ambaye ameweza kusimama imara naye Pastor EZEKIEL ODERO hadi ameweza kumaliza kesi ambayo serikali ilikuwa imemlimbikizia mahakamani. Kesi hiyo imekwisha kabisa na kuzikwa katika kaburi la sahau. Unanielewa? Sasa hivi Mungu ambaye tunafaa kuomba aweze kututendea miujiza, mtazamaji wangu, ni Mungu ambaye ameweza kumtendea Pastor EZEKIEL ODERO ambaye sasa hivi kesi yake ambayo serikali ilikuwa imemlimbikizia kwamba alihusika katika mauaji ya watu upande wa Shakahola, mara anafanya biashara ya wash wash. Kesi hiyo imeisha, imeweza kuzikwa. Karibu ni kupashe kile kitu ambacho kimeweza kutoka mahakamani. Mengi tena zaidi ambayo mahakama imeweza kuyasema kipindi ambapo iliweza kuzika kesi hiyo kwenye kaburi la sahau, na niweze kukuwekea kile ambacho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameweza kukizungumza. Jinsi ambavyo nilikufahamisha hapo awali, jina langu ni Mr. Eagle Ezra na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji kuweza kujiunga nasi, karibu tena zaidi. Cha pili, kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja upige subscription, alafu bonyeze kengele, kisha utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri ya kupata matukio yetu kabambe kabisa. Kama wewe ni mtu ambaye ulipiga subscription kitambo na umerejea hapa, unazidi kutupea support kila siku, wewe ni mtu wa maana. Wewe sasa ni mwanafamilia mkubwa na nakurudishia ni shukrani. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali na kuomba uweze kulike alafu uweze kuishare ili mambo yote yaweze kuwa bomba kabisa. Nataka mtazamaji wangu niweze kukuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutoka mahakamani. Unaniona? Mahakama imeweza kutupilia mbali kesi ambayo serikali ilikuwa imemfungulia mtumishi wa Mungu Pastor EZEKIEL ODERO, na sote tunaelewa kwamba mtumishi amekuwa akipitia mengi, amekuwa akipitia majaribu, amekuwa akihangaishwa na pale hapa na pale, akijaribu kuorganize crusade, mara maafisa wa polisi wanatumwa wanapiga piga viti kama upande wa Kilifi walitwanga bwana waumini, wengine walikuwa wametoka mpaka United Kingdom, Netherlands, wamekuja kupokea neno la Bwana lakini wakatwangwa. Unaniona mtazamaji wangu? Sasa hivi mahakama imeweza kusema kwamba pasta ni mweupe kama pamba, pasta hana kosa lolote. Na by the way, sasa hivi unafaa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akatenda kitu. Sikiliza. There were tears of joy from Pastor EZEKIEL ODERO's followers after Shanzu Court set him free on Thursday. The court on Tuesday, kuniradi, the court directed that his 1.5 million cash bail be returned. Ezekiel, through his lawyer Cliff Ombeta, on Monday applied to have the matter in which he was being investigated from array of accused closed. Unaona mtazamaji wangu, mahakama Jumanne kuniradi imeweza kuzika kabisa kesi hiyo katika kaburi la sahau. Na vile vile mahakama, cha kushangaza, mahakama imeweza kuamuru kwamba kuna ile faini ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kupigwa na mahakama, kwamba faini hiyo iweze kurejeshwa kwake, faini ya 1.5 billion, yani milioni kuniradi, sio billion, milioni. Sote tunaelewa kwamba mwezi wa 4 kipindi yule mtumishi ama yule pasta mwenye utata, Pastor Paul Mackenzie alipoweza kutiwa mbaroni, kulikuweko na utata kwamba huenda Pastor Ezekiel alikuwa anashirikiana na Pastor nani Mackenzie. Serikali ikakimbia haraka bila ya kuchunguza, ikamkamata mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel bila ya kuchunguza, wakamweka ndani. Mtumishi akalala kule ndani karibu wiki nzima, na kisha baada ya mawakili wake ambao wako na ujasiri kabisa kupigana kule mahakamani, kupigania haki za kibinadamu, wakaweza kumanage kumtoa pasta kwa cash bail.
ya 1.5 million. Na ndio hii umeweza kusikia mahakama imeweza kusema kwamba serikali, rudisha pesa za mtumishi wa Mungu sasa. Tumepata kwamba hakukuwa na kosa lolote, alikuwa meupe kama pamba. Sasa hivi injili iendelee mbele, na I'm very sure pastor sasa atakuja kuandaa crusade upande wa Kasarani tukiwa tunaelekea kufunga mwaka. So unakumbuka last round tulikuwa upande wa Kasarani, crusade nyingine kubwa tena zaidi, mtazamaji wangu, ambayo iliweza kujaza watu almost 50,000. Nani akumbuki ile, mtazamaji wangu? Ombeta cited a prolonged period without formal charges and no progress report. On Tuesday, Shanzu Senior Principal Magistrate Joe Omido discharged Ezekiel after the DPP ordered the case closed following what he called the completion of investigation. Omido said, having considered both the prosecution and the defense application, he had no choice but to discharge Pastor Ezekiel Odero. Unajua, unasikia hapa hivi DCI iliweza kuandika barua wakisema kwamba wao wamemaliza kufanya uchunguzi na hawajapata chochote. Sasa nashangaa kile kipindi ambacho walikuwa wanaenda kwa Pastor Ezekiel usiku mpaka wakachukua yale maji ya holy water pamoja na kile kitambaa cheupe, eti kwamba wanachukua katika lab ya serikali kufanyia uchunguzi waone kama maybe yale maji yako na nguvu za kiushirikina. Lakini serikali vituko inaweza fanya, serikali vituko ambavyo inaweza ikafanya. Sasa hivi wameweza kuaibishwa, wameweza kupata funzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kabla hawajaweza kukimbilia maneno ya kanisa, wameweza kupewa kiboko kwamba wajaribu kuchunguza kwanza kabla ya kuchukulia watumishi wa Mungu hatua. Kama walichukua holy water wakapima, hawajawahi tupea majibu. Sasa hivi unaona mtazamaji wangu, katika kesi ambayo imeweza kutoka mahakamani wamefunga ile kesi, ishara kwamba ile holy water na handkerchief ambao waliweza kuchukua mnamo mwezi wa 5 hawakupata chochote kule. Lakini kama iwapo wangepata kitu, serikali unadhani kwamba ingesita hata dakika moja bila ya kuita press conference na then kuweza kutangazia Wakenya kwamba hii maji tumepata iko hivi na hivi? The DPP had filed a response to an application by Ombeta that the case be closed. The DPP indicated that the police had completed the investigation and that through their recommendations the file should be closed. Hawezi wakasema eti kwamba wamekosa ushahidi. Serikali haiwezi kukwambia eti kwamba wamekosa ushahidi. Unasikia hapa hivi venye wanajitetea eti kwamba maafisa wa polisi ambao walikuwa wanafanya uchunguzi walifanya uchunguzi wakamaliza, na hivyo basi wameamua kwamba hiyo kesi ifungwe. Hawezi wakakwambia kwamba wamekosa ushahidi wa kumlinki Pastor Ezekiel na yale maovu ambayo yalikuwa yanatendeka upande wa Shakahola. Mtumishi wa Mungu vile vile akaweza kuambia kipindi ambapo aliweza kuitwa upande wa Senate, wale ambao tulikuwa tunafuatilia, mimi na Mackenzie hatujawahi patana jicho kwa jicho ama uso kwa uso, one on one. Hawajawahi patana kabisa, lakini serikali ilikuwa inamlimbikizia kwamba aliweza kuhusika, mara sijui alikuwa anawaua watu, mara kwake hakuna kaburi, sijui hakuna mochari. Lakini maseneta kipindi ambapo waliweza kwenda kule kufanya uchunguzi hawakupata chochote, ishara kwamba kabla, mtazamaji wangu, ili unajua hili ni funzo kwetu, kabla haujaweza kulifanya kitu ama hujaweza kufanya kitu, haujaweza kuamua kufanya kitu, chunguza kwa undani kwanza, ndiposa ukichukua hatua unapata kwamba umechukua hatua ukiwa na information full ama ukiwa na evidence. Unanielewa? He had been accused jointly and by conspiracy of committing murder, aiding suicide, abduction, radicalization, genocide, crimes against humanity, child cruelty, fraud and money laundering. Unasikia eti walikuwa wanasema kwamba anafanya haki ya Mungu, eti anafanya biashara ya wash wash. Alafu wanasema eti kwamba alikuwa anawaua watoto, alikuwa anawauza watoto, alikuwa anauza viungo vya mwili vya binadamu, eti kwamba alikuwa amehusika katika mauaji ya kimbari. Mauaji ya kimbari ni ile kitu ambacho kinaitwa genocide, yaani watu wanauliwa wengi kabisa kwa siku moja ama kwa pamoja. Na nielewa kwa mtazamaji wangu. Ha? Pamoja alikuwa amekuwa accused kwamba ameweza kuwateka watu nyara pamoja na mambo mengine tena zaidi kama vile mauaji.
Lakini Mwenyezi Mungu ameamua kusimama na Pastor Ezekiel, kisha akawaonyesha kwamba hamna kitu hapo, serikali nyie mnajua, mlikuwa mnakimbilia maneno, mnakurupukia maneno bila ya kufanya uchunguzi. Nimekuambia kwamba hili ni funzo kwa sisi binadamu, kabla hatujaweza kufanya chochote tuchunguze, ama kabla hatujaweza kuchukua hatua kwa mambo ambayo maybe tumeweza kuyasikia, tufanye nini? Tufanye uchunguzi, tuwe na tangible information before we take an action. Na nielewa, Pastor baada ya kesi yake kuweza kukamilika kutoka mahakamani, hakuweza kuficha furaha yake, aliweza kuzungumza haya kuelekea kwa Wakenya ambao wanapaswa kupata ujumbe huu.
I take this opportunity to thank the church as a body, not only New Life, but the entire church in Kenya and other parts of the world. I believe they have been praying for this day. And again, I thank God for our lawyers who have been working tirelessly each and every day. Mara nyingi umeniona nikiwa natembea na wao, saa zingine wanakaa kama ndugu zangu wakati mwingine. But one thing I told them, if there is anything that I've done, nyinyi njooni mkague, muite watu wa press, mutangaze bila hata kuniambia. I was doing that because I knew we did nothing wrong and the church had done nothing wrong. Thank you, lawyers, and thank you, church, for standing with us at this time of great test. I don't think this was about Ezekiel. This was about the church and the future. Tusingesimama imara, wale ambao wanatutegemea kwa ajili ya imani yao kesho wangevunjika moyo. But kama Mungu alionelea tunastahili kupitia this test to prove if at all we are worthy, we say thank you, Lord, for this test. And thank you kwa kuona ni sisi ndio tunastahili kubeba jina ambalo si letu, uchafu ambao haukuwa wetu, matusi ambayo hayakuwa yetu. Kama uliona ni vyema tuibebe, we thank you, Jesus, for that. And we thank God for seeing us through. Sina uchungu na mtu yeyote, sababu nikiwa na uchungu na mtu inamaanisha basi nilikosea. Lakini hata wote waliohusika, polisi, DCI, wote, kwa sababu mmejua ukweli na ukweli umewaweka huru na wao, basi huo ukweli umetuweka huru na sisi. May God bless you, DCI, the government of Kenya, kwa ajili ya kuchukua muda na kufanya upelelezi kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, kutuma Senate kuja New Life na pia kupeana nafasi kwa lawyers kujibu maswali, pia inaonyesha kiwango cha elimu ambao lawyers wetu wako nayo kwa ajili ya kufanya kesi kama hii mpaka ifikie hapa. Zaidi ya yote, yuko Mungu mbinguni, halali, hakunywi chai kwa nyumba ya mtu na hakai mbali, yeye hujibu maombi. This is for the church. And after this, the gospel continues.
Umesikia mtazamaji wangu, mhubiri amesema kwamba baada ya kesi kuisha sasa injili isonge mbele, na sasa hivi ndipo mambo ama sasa hivi ndio mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu yapo njiani. Kesi hii imekuwa ikisimamiwa naye wakili matata hapa nchini ambaye anafahamika kama Danstan Omari pamoja naye huyu Cliff Ombeta, ndio wamekuwa wakipigana mpaka sasa hivi wameweza kumpatia Pastor Ezekiel ushindi. Umeweza kusikia Ezekiel mwenyewe akiwapongeza kwa elimu yao ya juu ambayo waliweza kuonyesha. Sitaki mtazamaji wangu ni kule mingi tena zaidi. Je, wewe wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza sasa kumu rescue na kumfungulia Pastor Ezekiel njia na kumwambia kwamba sasa wewe upo huru, endelea na injili yako? Zile lawama ambazo serikali ilikuwa imekuwekea kama mauaji ya kimbari, yani genocide, Kama vile money laundering, yani kufanya biashara ya wash wash. Sasa hivi hizo vitu zote zilikuwa tu ni hot air, zimezikwa. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungemwambia Pastor Ezekiel jambo gani? What advice could you have given William Samoei Ruto if you had met him today after the court now rescued Pastor Ezekiel Odero and suspended and buried completely the accusations? It's better you leave us with your comment so that tuweze kuona jinsi ambavyo unawazia wewe. My name is Mr. Eagle Ezra. Bye bye. Let us meet to the next video.